20. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ongezea andiko lingine, ongezea andiko lingine, ongezea kile kitabu cha Wafilipi 4:13. Nakupa maandiko mengi kwa sababu najua baadaye utaingia kwenye maombi utaweza kusukuma vizuri. Wafilipi 4 mstari wa ngapi? Wa 13. Na hili nitamalizia kulisoma sababu najua wengi mnalijua. Bwana asifiwe. Bwana mstari ule wa 20. Efeso sura ile ya 3 mstari wa 20. Asante, anzia kwenye Efeso 3 mstari wa 20. Kwenye kanuni namba 2. Anasema kwenye Efeso 3:20 ambayo au tuyawazayo. Pale mbele kwa sauti 1 2 3 anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Turudie tena, anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Asaelewa namna hii ya kutenda mambo makubwa ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa maana nyingine, kuna wakati Mungu anatenda hata vile ambavyo tumeweza kuwaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anatenda tuliyoyawaza, lakini pia kuna wakati Mungu anatenda hata yale ambayo tumeomba. Unajua watu wengi huwaga tunasahau pia kwamba hata mawazo ni mlango wa Mungu kutenda. Mwangalie jirani yako, mpungie mkono namna hii. Mwambie jirani, Mungu anatenda hata juu ya mawazo yako. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, si ndio? Kwa maana nyingine anavyojiwazia au anavyowaza. Ukweli ni kwamba hautakuwa wewe nje ya unachojiwazia au unavyowaza. Bwana asifiwe. Yaani ulivyovaa, unavyoongea, unavyotembea ni matokeo ya mawazo yako. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie jirani, ulivyo ni mawazo yako. Kwa usije ukahangaika na mtu ambaye hataki kubadilika kwenye kuvaa. Yaani kama unavyomuona amevaa ndivyo mawazo yake yalivyo. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anavaa tu kwamba kutarajia. Anaanza kufigure out, si ndio? Anavuta kwanza picha ya kwamba leo ninatoka tokaje kwenda venue, leo ninatoka tokaje kwenda library, leo natoka tokaje kwenda ibadani. Kwa unavyomuona mtu ni matokeo ya mawazo ya kwake. Na kwa maana nyingine, ukitaka ufike mbali, elewa kwamba kuna aina fulani ya vitu utaviona kwenye matokeo ya maisha yako kwa sababu ya mawazo. Ndio maana anasema atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa mawazo pia ni mlango wa Mungu kutenda. Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Lengo langu lilikuwa ni hapo B. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ni kusema kuna vitu ambavyo vitatokea kwenye maisha ya mtu, kwenye elimu ya mtu, kwenye afya ya mtu, kwenye mahusiano ya mtu. Kuna vitu vitatokea kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yake. Watu wa kweli, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yako. Ndio maana usije ukahangaika kuomba maombi mengi ili Mungu akupe vitu vingi. Ukitaka vitu vingi, omba Mungu akupe nguvu nyingi. Kuna mtu amesikia? Kuna mtu amesikia? Unataka mambo makubwa, omba Mungu akupe nguvu kubwa. Kitu ambacho kitatokea kwako kikubwa ni matokeo ya nguvu kubwa ulionayo. Kwa maana nyingine, Mungu hawezi kukupa kitu nje ya nguvu ulionayo. Hawezi kukupa kitu nje ya uwezo ulionao. Atakupa kitu kulingana na nguvu iliyoko ndani yako. Tikisa jirani, mwambie jirani, tafuta nguvu nyingi. Wewe si umeona kuna watu ambao waliingia kwenye mahusiano na hawana nguvu ya kukaa kwenye mahusiano. Nadhani unajua ambacho kiliwapata. Ni kweli aliingia, lakini nguvu ya kukaa. Wakati mwingine sio tu kufanya kitu, wakati mwingine tunakuuliza, je, una nguvu ya kukaa kwenye hicho kitu unachofanya? Nilikwambia jana, ukijigundua ya kwamba hauna nguvu ya kuanza kitu, beta usianze. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ulionayo ndani ndio ina uwezo wa kuamua matokeo. Kwa maana nyingine, nikitaka matokeo makubwa, ninaongeza nguvu iliyoko ndani yangu. Bwana asifiwe. Na mimi nakuombea Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Nasema ninakuombea Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Anasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu.
Mpya. Watapaa angani kwa mbawa zao kama tai, wala hawatachoka. Watapiga mbio, wala hawatachoka. Wanaomngojea Bwana, Bwana huwa ana tabia ya kuwapa nguvu mpya. Haleluya. Biblia ya Kiingereza inatamka neno fresh anointing, ni nguvu ambayo hujawahi kuwa nayo. Akisema nguvu mpya, uwezo mpya, maana yake ni kiwango cha kuexperience uwezo wa Mungu kwa namna ya upya. Ndio maana leo nataka nikwambie, ukiwa unatembea na Mungu, usiamini nguvu ya Mungu ya mwaka jana. Amini ya kwamba Mungu ana nguvu mpya kila siku. Haleluya. Kila kunapoitwa siku mpya, kuna nguvu mpya imekusudiwa kwa ajili yako. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Halo? Halo kanisa. Halo kanisa. Ninawaambiaga watu, usitembee na Mungu kwa experience. Usitembee na Mungu kwa mazoea. Nilimuona mwaka jana nilipokosa school fees, nilipokosa ada mwaka jana, Mungu alinisaidia nikakopa. Kwa nafikiri na mwaka huu atakusaidia utakopa. No, Mungu alivyo ni hivi, kila siku yeye ni mpya, ana nguvu mpya kila siku. Ukianza kuamini namna hii, utaamini ya kwamba alivyonisaidia mwaka jana ni tofauti na atakavyonisaidia mwaka huu. Bwana asifiwe. Utaamini ya kwamba hata vita ya mwaka jana ambayo nilipitia, hata kama kuna mahali nilianguka, lakini Mungu niliye naye ni mpya kila siku asubuhi. Anasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23, anasema ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake hazikomi. Anasema ni mpya kila siku asubuhi. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Wangapi wanaamini kwamba wana Mungu mpya kila siku asubuhi? Wangapi waamini kwamba wana Mungu mpya kila siku asubuhi? Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Washindi, haleluya, haleluya. Nataka jasiri mmoja utoke ibadani, moyo wako umeinuka. Bwana asifiwe. Nafsi yako imeinuka. Kuna watu, sikiliza, mnatofautiana, lakini kuna watu wako hapa sasa haelewi hata registration anafanyaje, haelewi usajili anafanyaje, hana school fees. Kuna mwingine hapa alipo sahi amekeli masomo matano, lakini nimekuja kukutangazia kwenye hii semina, ipo nguvu mpya Bwana atakupa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Wewe umekaa hapo unaogopa keri tano. Is it keri au supplementary? Si tushafanya supplementary eh? Mpungie mkono jirani yako. Kumbe jirani, Bwana akusaidie. Wakati ni kiongozi wa USF nilishangaa sana majira ya sapu, watu wamekuja kufanya sapu afu wanakimbiana wasionane yani. Nikamfuata kijana mmoja nikamwambia, brother, hicho ndio chuo. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanaenda venue kila siku na wanasapu, wala usihofu, ni mambo ya kawaida. Wewe piga pepa. Kristo Yesu asifiwe. Na unayeongea na mimi hapa, sikiliza nikupe ushuhuda, nitakufundisha hapa. Lakini mimi ni mwanafunzi ambaye nishawahi disco, nipigeni makofi, na nina uwezo wa kushuhudia. Halo? Halo? Nilipomaliza kidato cha sita nilijiunga na Chuo Kikuu Kishiriki Elimu Dar es Salaam, tunaita DUCE. Baadhi mnakifahamu, si ndio? Nilienda pale kusoma Bachelor of Science in Education. Kwa mimi nishasoma ualimu wa hesabu jamani. Mnaongea na mwalimu mwenzenu, mnipigie makofi. Nilisoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na nikaenda BTP. Si unajua BTP eh? Nikaenda na field. Nikaenda kufundisha. Nikiwa field matokeo yanatoka. Hapa UDOM tunatumia CR, si ndio? Kuna tunatumia kitu kinaitwa ARIS. Nimeingia kwenye ARIS, ninafungua ARIS na kutana na discontinuation. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niliiona. Wewe sikiliza tu haya mambo. Kwa wewe ambaye unaona keri na kuchanganya, nimekuja kukutia moyo ya kwamba utamaliza kwa jina la Yesu. Nilipoona namna hiyo, nililia siku tatu. Na sisi wenye KUSA ndio wenyekiti wa kulia hapa mjini. Ndio maana ukipata msiba wa ghafla na hauoni watu wa kulia msibani, alika wenye KUSA watatu, alafu kalipo 5,000 5,000, yani watachangamsha msiba vizuri tu mpaka utapata watu wa kusafirisha. Halo? Halo? Kwa hiyo nililia siku tatu.
Ninalia tu. Kitanda ambacho ninalala nikiamka asubuhi kimejaa maji. Ninalia na ninawaza, nilikuwa kiongozi wa USF, ninawaza watanionaje wapendwa. Tayari sio mwanafunzi tena, na ni mwanafunzi ambaye nilikuwa field na department ambayo nilikuwepo ya somo wanalofundisha. Mwalimu wa department aliniambia kwamba kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na tumekuwa tunafanya vizuri, endelea kuvuta hapa, tutakuongezea hata 5,000 5,000 10,000 kanauli. Alafu wakati huo unaambiwa kwamba you are no longer a student, umekutana na alama nyekundu kwenye system. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunamuona Mungu na tunamuona Mungu, tume experience nguvu ya Mungu. Haleluya. Nililia, Bwana akaniambia kulia haitasaidia. Ndio maana kuna mtu uko hapa nataka nikwambie haitaishia kulia tu. Bwana asifiwe. Kuna wakati futa machozi, ingia kwenye mchakato, mwambie Baba ninafuta machozi, safari bado inaendelea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi, haleluya. So nikalia siku tatu, mdogo wangu Chaula. Siku ngapi? Siku tatu. Siku ya nne nikaamka, nikachukua leso, nikajifuta, alafu nikaenda kanisani kwenye maombi. Nilipotoka kanisani, niliingia nikiwa ni sungula kwenye maombi, lakini nikatoka nikiwa ni tembo, nikatoka nikiwa na ujasiri, nikaona hapa sio mwisho, bado safari inaendelea. Washindi, haleluya. Bwana asifiwe. Nimetoka na niona ujasiri, nina uwezo wa kusafiri mpaka chuo. Nimefika chuo, ninamwambia HOD ya kwamba asante, naitwa fulani, mimi nimedisco. Kwanza akanishangaa akasema unasema nimedisco kwa hapa, nimefuata nichukue barua yangu, ni haki yangu. Nikabeba barua kwenye begi. Siku hiyo moja nikaenda TCU. Mnaikumbuka TCU? Sasa mnaomba kwenye chuo. Zamani nilikuwa naombea TCU, alafu chuo ndo kinakuselect kwenye TCU. Nikaenda kuomba chuo TCU Dar es Salaam. Nikiwa pale pale nikawaambia mimi nimedisco, lakini nataka niendelee kusoma. Yule tu ambaye amenipokea akasema kwa kweli kwa ujasiri ulionao wewe utapata na chuo. Bwana asifiwe. Nimeacha dokumenti zangu asubuhi. Asubuhi kesho ninapigiwa simu ya kwamba utaenda UDOM kusoma tena na utaendelea, na nikamaliza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani yako leo nalo ndogo sana. Mwambie ni dogo sana. Na nimeona nikiwa nimekuja UDOM, nilikaa na kijana ambaye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu akadisco. Nikamkamata anataka kujifanyia kitu kibaya jizuru. Nikamwambia brother, kuna maisha hata mara baada ya kuondoka hapa chuo. Nikamwambia bado inawezekana. Nikakaa naye chini nikamwambia usiogope, unaweza tena. Haleluya. Na mimi nimekuja kumtangazia mtu mmoja hapa, unaweza tena kwa jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mkono juu namna hii. Sema ninaweza tena. Sema ninaweza tena. Sema ninaweza tena. Sema ninaweza tena. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, hapa sio mwisho wangu. Sema ninaweza kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu kama unaamini. Sijaona washindi ambao mnaamini. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Hebu ongeza makofi kwa Yesu kama unaamini. Aya, sikiliza nikusemeshe. Kuna wakati ambao adui atakupiga vita. Yale ambayo umeanza usiyamalize. Sikiliza, adui yuko kazini kuhakikisha umeanza lakini usimalize. Nimekwambia jana, Mungu ambaye alikuchukua tokea chekechea ndiye ambaye atahakikisha jina lako linapia kwenye kitabu cha graduation. Yule ambaye alikuchukua tokea shule ya msingi ndiye ambaye atahakikisha unamaliza kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema nitamaliza kwa jina la Yesu. Sema nitamaliza kwa jina la Yesu. Sema nitamaliza kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Andika, andika hapo. Andika swali hili. Andika swali hili. Kwa nini shetani? Kwa nini adui hataki watu wamalize vitu ambavyo wanaanza? Lazima ujiulize, kwa nini adui ananipiga vita kwenye haya masomo nisiweze kumaliza? Kwa nini? Na kuna watu mpo hapa hata historia zenu zinajieleza. Ulisoma mpaka form 2 ukarudia, ukafika form 4 ukarudia, ukalisiti, ukaenda tena form 5, form 6, ukakaa mtaani, ukaja chuo. Bwana asifiwe. Watu wa namna hii huwa ninawapenda sana, ni watu ambao wamebeba future kubwa mbele yao.
Lazima uanze kujiuliza, kama nipo kwenye safari, kwa nini adui hataki nimalize yale ambayo ninayaanza? Bwana asifiwe. Sababu kubwa ni hii: adui huwa anapambana watu wasimalize walioyaanza, kwa sababu anajua kabisa unapomaliza ulivyovianza, Mungu wako anapata utukufu. Narudia tena, mimi ni mwalimu na kufundisha. Shetani hataki vitu ambavyo unaanza umalize, hataki wewe ufikie hatima yako, hataki ufikie destiny yako, kwa sababu unapofikia destiny, unapofikia hatima, Mungu uliyembeba huwa anatukuzwa. Kwa hiyo vita ya shetani na maisha ya mtu mmoja ambaye anatakiwa aishie njiani, vita ya shetani ni kuhakikisha mtu huyu Mungu wake hatukuzwi. Kwa maana nyingine, shetani anahakikisha Mungu wako anakosa utukufu. Na ndiyo maana miongoni mwa kitu cha umakini sana unahitaji, hata kama unapitia vita, usikubali kumpa adui utukufu. Nimeeleweka hapo? Alo, alo, alo. Hata kama unapita mahali pakame, usikubali kumpa adui utukufu. Hata kama unapita kwenye kukosa. Nimekutajia Wafilipi 4:13, andiko ambalo wote mnalijua. Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae. Hili ni andiko ambalo wote tunalijua, lakini leo ninakuchallenge. Ni watu wangapi ambao mmeshawahi chunguza ya kwamba kabla Paulo hajasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu, hukujua aliongea nini? Halo? Unajua tabia ya Kristo, eh? Mwenyekiti wa injilisti nani? Andrea. Mwenyekiti wa injilisti. Wewe unafundishaga neno hapa na mnaandaa ili kanisa kwenda mbinguni, si ndio? Changamoto mojawapo ambayo kanisa liko nayo saa hii, wapendwa wengi tunashikiliaga vimaandiko fulani ambavyo vinatutia moyo. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani usoni. Kuna maandiko huyapendi kabisa, lakini yapo kwenye Biblia. Unajua kuna 37, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vimaandiko fulani ambavyo watu huwa tunapenda, lakini leo nataka nikuchallenge. Kwa kila andiko ambalo unalinyofoa kwenye Biblia, unatakiwa uchunguze kwa nini mwandishi alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukienda mstari wa 10, wa 11, 12, utakutana maneno mazito ya Paulo. Kuna mbili Paulo anasema, mimi Paulo najua kushiba, najua kuona njaa, najua kufanikiwa, najua kufeli, najua kuheshimiwa, najua kudharaulika, najua kuziakiwa, najua kuheshimiwa. Kwa maana nyingine, anaposema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ni kwa sababu kuna mahali amepita. Bwana huwaga hatutii nguvu tu, isipokuwa kuna mahali unapita. Na hata kama unapita mahali pakame, usimpe adui utukufu. Mimi ninakuombea leo, hata kama unapita mahali pakame, Bwana ajitwalie utukufu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wa kweli mnanielewa? Bwana asifiwe. Paulo anasema najua kuziliwa. Unajua maana ya kuziliwa? Kuziliwa ni kukataliwa, kuziliwa ni kutengwa, kuziliwa ni kutofanikiwa. Na sio kama unajua ya kwamba hata Paulo ambaye tunamsoma ni miongoni mwa wahubiri ambao walipitia vita nyingi sana. Unajua kwamba Paulo alishaikamatwa akapigwa fimbo 39. Fimbo ngapi? Umekaa unahubiri injili simple simple hapa. Watu walikuwa wanagongwa stiki. Hebu tukuchukue leo tukupeleke ukawe Stefano. Mpungie mkono jirani yako namna. Mwambie tukupe upako wa Stefano. Hautaweza. Hauta. Kwa Paulo anaposema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, mambo yote anamaanisha mema na mabaya. Bwana asifiwe. Anamaanisha ya kufurahisha na ya kuuzi, anamaanisha kutia moyo na kuvunja moyo. Niko hapa kumtia moyo mtu mmoja. Bwana akupe neema ya kuyaweza mambo yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema Bwana akupe neema ya kuyaweza mambo yote. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tikisa jirani, ambaye jirani wewe unapitia wapi wewe? Wewe unapitia wapi?
Halo? Halo? Yaani mimi mtumishi niombe, sitaki kula kabisa. Nasikia appetite ya kula imekatika. Kwa nini? John kapiga tukio. Yaani yeye tukio lake ni John. John amemfikisha mahali ambako anapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti kama Daudi. Kuna akina John kukutana nao watakupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti na utaitika abe. Wakina John. Halo? Halo? Sasa mimi wanashangaa. Unajua kuna vita zingine tunatofautiana. Yaani kuna mtu kwenye masomo yuko vizuri, anajipia vizuri kabisa hapa second. Afya yuko vizuri. Hela anayo. Lakini unakuta amekamata kwenye changamoto ya kijinga. Yaani eti ameshikiliwa tu kwenye mahusiano. Yaani mahusiano ndio yamemkamata, anaona giza mbele yake. Ushindi wa jina la Yesu wewe. Haleluya. Watu wenzako wamekaa mahali wanafikiri namna gani watatoboa kujenga hata akiwa chuo. Anafikiri namna gani atatoboa kuwekeza nyumbani hata akiwa chuo. Mimi ninaomba na mtu mmoja hapa leo, Bwana akupe neema kwa jina la Yesu Kristo leo hai. Mwenyekiti wa fedha, kwa mtu anasema hapa, mtumishi haujui tu moyo wangu ulivyoumizwa. Bwana asifiwe. Sasa wewe umeumizwaje moyo wakati Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo? Si ni kweli? Kwa maana nyingine mimi mtu akiniambia umeumizwa moyo nashindwa kumuelewa, kwa sababu ukinifuata mimi kama mwalimu wa neno la Mungu ukaniambia mtumishi moyo wangu umejeuliwa, ninakuuliza uliuacha wapi moyo wako? Kwa sababu Biblia inasema ulinde sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa maana nyingine ukituambia moyo wako una majonzi, una maumivu, unavuja damu, the first question unatakiwa kuulizwa wakati unachomwa chomwa mikuki moyo wako ulikuwa wapi? Kwa sababu mlinzi wa moyo wako sio Mungu wala sio maombi. Mlinzi wa moyo wako ni wewe mwenyewe. Haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie jirani moyo wako uko wapi? Halo? Halo? Utashangaa kujua ya kwamba kuna dada yuko hapa lakini moyo wake sasa yuko Sua. Uko wapi? Uko Sua. Utashangaa kujua kwamba kuna blaza yuko hapa lakini sasa hii moyo wake uko form 6 shule fulani mahali fulani. Halo? Halo? Mwambie jirani moyo wako uko hapa. Ndio maana mimi hata nikienda kanisani napohubiri huwa ninamwambia Bwana, ninaita mioyo ya watu kokote iliko ije kanisani hapa, kwa sababu kuna watu ambao wameshauza mioyo yao. Yuko Tanzania lakini moyo wake mwenzie mwenye huo moyo yuko China. Angalia hiyo distance ndugu yangu. Mwambie jirani moyo wako uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilimwombea mtu mmoja akaniambia, mtumishi, sioni hata kiu ya kusoma kwa sababu kuna brother amekamata moyo wangu. Yaani ndio mahali ambako anapita yeye hapo kwenye bonde la uvuli wa mauti, ndio bonde lake la uvuli wa mauti. Amen. Yaani ndio bonde lake la uvuli wa mauti. Anasema kuna brother ameshika moyo, yani ameingia moyoni, yani sasa ameniacha. Sasa niombe tumfute, yani tumfute, yani mimi niingie kwenye maombi ya kumfuta mtu kwenye moyo wa mtu. Halo. Halo. Nikaingia kwenye maombi. Sasa ukishakuwa mtumishi huna namna. Nikamwambia tutafunga siku ngapi? Tatu, tatu. Siku tatu tukafasti. Tunaomba. Jioni nakutana naye namuombea rakatapa. Ninamfuta na jina lake alinipa. Ninafuta kwa jina la Yesu. Ninafuta kwa jina la Yesu. Ninafuta siku tatu zote. Na siku ya tatu akatoa na sadaka. Akatoa nini? Huwezi amini, mara baada ya wiki mbili yule yule ambaye nilimfuta kwenye moyo yule dada, nikakuta hapo cafeteria wanalishana bisi alafu na juisi. Na ndio maana tuliambiwa usiingilie mahusiano ya watu. Mtumishi, niliingilia mahusiano ya watu. Yaani umekaa pale room unasema, yaani kwa kweli Angel yule kaka muache kabisa. Wewe huyo Angel huaga anabadilikaga huyo. Utashangaa ndio huyo baadaye amekaa kwenye kimbweta. Halo, halo, halo. Katibu, kuanzia pale nikatangaza, kuanzia leo sitaombea mahusiano. Kwa kama kuna mtu umekusudia hapa niite mbele maombi ya mahusiano ushindwe. Mimi kuanzia leo ninaombea ndoa, naombea wachumba wanaelekea kuoana kwa jina la Yesu. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, Unapita wapi? Mwambie unapita wapi? Mwambie unapita wapi? Mwambie mahali unapopita Bwana akupe neema. Mwambie kwa jina la Yesu. Mwambie mahali unakopita Bwana akupe nguvu. Mwambie mahali unakopita Bwana akupe neema. Washindi, haleluya. Mimi ninatangaza leo Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nimalize tuingie kwenye maombi. Amen. Naisikiza kwa makini. Kuna watu ambao ukifikia hatima yako Mungu wako atatukuzwa. Ndio maana nimekwambia usikubali shetani akajitwalia utukufu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mimi mpaka leo nina uwezo wa kumwaibisha shetani. Kwa nini? Kwa sababu sikukubali shetani ajitwalie utukufu. Kwa nini watu wengi tunaishia njiani? Kwa sababu tumemruhusu adui akajitwalia utukufu. Ndio maana hata ukiwa unapita mahali pakame, unakosa, unapitia vita, usikili madhaifu, usiangalie leo. Sikiliza, washindi wote ni watu ambao hata kama waliona giza leo, lakini walijikumbusha kwamba giza ni la kitambo na lina mwisho, itakuja asubuhi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka jasiri moja saa hii uanze kuamini ya kwamba Mungu atakupa neema ya nguvu ili uweze kufikia hatima, lakini target kubwa, Mungu akusaidie, yeye atukuzwe kwenye maisha yako. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Bwana Yesu, sema nipe neema ya kutembea na utukufu wako. Sema utukufu wako. Sema utukufu wako. Sema Bwana Yesu, sema ninatangaza leo vazi la utukufu liwe juu yangu. Washindi, haleluya. Mimi ninakuombea Mungu akuvike vazi la utukufu. Hata kama unapita mahali pakame, pokea vazi la utukufu. Utukufu wa Bwana utakupa neema kwa jina la Yesu. Nasema utukufu wa Bwana utakufungulia malango kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namaliza, mimi nasoma vitabu. Nasoma nini? Nisome kitabu cha baba mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Wale wasomaji wa vitabu mnamjua Kenneth Hagin, alikuwa ni mhubiri wa Marekani. Huyu baba alikuwa anafunga. Sijui kwa nini nawapenda wafungaji. Kama kuna wafungaji hapa mngejipigia makofi mengi mengi. Na ninyi ambao ni watumishi mnahubiri nyie, ninawaombea Mungu awape neema. Awape nini? Blaza, omba Mungu akukutanisha hata na kamtu ambako kanafunga hata siku tatu. Kwa kweli maisha ya mtaani ukakutana na mtu ambaye atakufunga ni kipengele, sijui. Bwana asifiwe. Pungie mkono jirani yako namna hii. Hivi unajua wakati fulani set standard ya kwamba mimi sitaoa mtu ambaye hawezi kusukuma siku 7 kavu. Amen. Wadada mpo? Yaani wakati set, sasa standard ulizojisetia wewe ni za ajabu. Set standard za maana. Sitaolewa na mtu ambaye hawezi kusukuma 40 ya maji na mikate. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Set standard. Sasa standard zako ndugu yetu ni kipengele shoga yetu. Namba 1, awe mrefu. Kwa hiyo sisi wafupi wote umetukosa, shauri yako. Namba 2, awe maji ya kunde anaelekea kwenye weupe. Weusi wote umewakosa. Yaani sio Mungu amekuacha, ila ni wewe mwenyewe tu umejiwekea mkasi. Namba 3, kama ana gari awe na nyumba. I say wote ambao wako hapa wenye nyumba hapa ni in service. Celeste, wote tunategemea majumba ya baba zetu. Amen. Hao ni mabinti. Wakaka na wenyewe wana standard zao. Namba 1, awe na uwezo wa kumbeba Kristo Yesu aliyezaliwa siku ya leo. Nataka tu nikwambie kwa dunia leo hicho ni kipengele kabisa. Yaani ni kipengele. Mtikisa jirani, jirani, standard zako ziko vipi? Watu wa vyombo mpo? What is your standard? Hallelujah. Lakini leo nataka nikupe tu hint. Standard ya muhimu ni mtu ambaye anaweza kukaa na Mungu, mwenye uwezo wa kukaa na Mungu, mwenye uwezo wa kukaa na Mungu muda mrefu, mwenye uwezo wa kukaa kwenye mfungo, huyo anafaa kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya.
Nawapenda wafungaji. Huyu baba alikuwa ni mfungaji, anaomba. Alikuwa akitoka kwenye maombi akaingia mtaani. Sikiliza, unapokuwa unafunga, unapokuwa na maombi ya mfungo, miongoni mwa kitu ambacho blaza kitaumbika kwako ukiwa mfungaji, yale maombi ya mfungo yanakuvika vazi la utukufu na utisho. Ngepigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Pigeni makofi, mpiga kinanda anafunga sana. Amen. Yanakuvika nini? Utisho. Yanakuvika nini? Utukufu. Na ndio maana wakati mwingine unapokuwa unaomba, wakati mwingine tunaomba hata kama tupati majibu, tunaomba tena. Kwa sababu gani? Maombi kwetu sio kwa ajili ya majibu. Wakati mwingine maombi kwetu tunatafuta neema ya utukufu wa Bwana kwenye maisha yetu, kiwango ambacho utatoka ukiwa jasiri kwa jina la Yesu. Ninaongea na shujaa moja. Washindi, haleluya. Wakati mwingine hatujaona majibu ya maombi, lakini bado tunaomba kwa sababu tunajua tukiomba tunaingiaga kwenye maombi tukiwa Briton, lakini tukitoka sio Briton tena, tunatoka tukiwa jasiri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mimi ninamtangazia mtu mmoja, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Watu wa COED, haleluya. Huyo mtumishi wa Mungu alikuwa akiomba, anatoka na utukufu. Utukufu na kuwa juu yake. Alikuwa akiingia kwenye public transport, usafiri wa watu wote kama daladala au treni au basi. Kama kuna mtu yupo kwenye basi, kwenye daladala na mapepo, hata kama hajaomba, yale mapepo yanaanza kupiga kelele yenyewe. Halo? Au kwa upako wa mkataki. Punga mkono juu namna hii, sababu anataka hiyo neema. Haleluya. Ni kiwango cha utukufu wa nguvu za Mungu mtu anaweza akatembea nazo. Sikiliza, tunamtafuta Mungu ambaye atakuwa ndani yetu, atakuwa juu yetu, tutakuwa ndani yake, hata kama hatutajitambulisha ya kwamba tumeokoka, ila nguvu iliyoko ndani ijitambulishe yenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sio kama kuna washindi mnaelewa. Washindi, haleluya. Tunamtafuta Mungu ambaye wakati mwingine hautawaambia watu ya kwamba mimi ni mwana Yosefu, ila kwa kukuangalia tu namna hii watakuita baba mchungaji, watakuita mama mchungaji. Kwa nini wanakuita? Kuna kiwango cha utukufu wa Mungu kipo juu yako, kinatembea na wewe, na hicho kiwango kikiwa juu yako, milango hii inafunguka. Washindi, haleluya! Washindi, haleluya! Weka mkono juu namna hii, sema kiwango cha utukufu wa Bwana. Sema ee Bwana Yesu, mwanzo wa semista, sema Baba, ninaomba utukufu wako kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, Baba, ninaomba utukufu wako kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, Baba, nivike vazi la utukufu. Simama kwa miguu yako, tuingie kwenye mchaka mchaka wa maombi. Shela da ba da ba da ba da shanteraba shanteraba santaraba antaraba shetaraba doska. Rudi anasema kwenye Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Daudi anasema sitaogopa mabaya. Amen. Amen. Nataka mtu mmoja jioni ya leo mwambie Bwana, nimesikia habari zako kwamba kuna neema ya kuanza na kumaliza. Leo ninaomba unipe nguvu, unipe utukufu, univike utukufu. Sikiliza, kuna mtu the moment utaomba utukufu wa Bwana kwenye maisha yako, hata kama kwenye ukoo wenu mmecholewa mipaka ya kwamba hatatokea mtu mwenye digrii hata moja, kiwango cha utukufu wa Mungu kitakatakata hiyo minyororo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii. Rapasata rapaseke. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya msaada wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako. Sema kwa jina la Yesu, kila ajenda za mwovu adui ambazo adui Anaziachilia kwenye elimu yangu, kwenye masomo yangu, ili nisimalize. Sema jioni ya leo kwenye hii madhabahu, ongeza sauti, sema kwenye hii madhabahu, sema kwa jina la Yesu, ninaita utukufu wa nguvu zako, wa uweza wako, wa kibali chako. Sema utukufu, utukufu uwe juu yangu. Sema kwa jina la Yesu, kila ajenda za kipepo, kila madhabahu za kifamilia zinazozuia nisimalize elimu yangu, masomo yangu, sema leo kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila ajenda za kipepo.